Yesu Kristo anawahimiza au anawaombea wanafunzi kwa habari ya umoja, kwamba nawaombea hawa wawe na umoja. Lakini tumesoma katika Zaburi, tumeona jinsi mtunzi wa Zaburi anaposema ya kwamba ni nzuri kama nini, ndugu akikaa pamoja ni vizuri. Ndugu akikaa pamoja kwa umoja. Lakini tumesoma katika Wafilipi bado tunaona maneno ya Mungu yanaendelea kuongea, anahimiza kwa habari ya umoja. Na tumesoma katika Wakorinto tunaona Mtume Paulo bado anafundisha habari ya umoja. Leo nataka kuzungumza kwa habari ya umoja wa kweli katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndiye mwanzilishi wa umoja, au Mungu ndiye mwanzilishi wa umoja. Na nitazungumza kwa umoja ni nini? Umoja ni hali ya ndani ambayo iko ndani ya moyo wa mtu, ambayo ina nia, ni nia ya ndani ambayo inaonyesha matokeo ya nje kutimiza jambo fulani. Mimi ndio nilipoiweka. Kama unajua umoja kwa namna nyingine, lakini mimi Roho aliponifunulia kwamba umoja ni hali ya ndani ya moyo wa mtu au nia ya ndani ya moyo ya mtu kutimiza jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipengele cha pili, namna shetani anavyoharibu umoja. Namna shetani anavyoharibu umoja. Unafanya nini kiungo kimoja kikiumia? Unafanya nini kiungo kimoja kikiumia? Hicho ni kipengele cha tatu. Lakini kipengele cha nne, matokeo ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Umoja katika kumtumikia Mungu, pointi ya kwanza. Pointi ya pili, namna shetani anavyoharibu umoja. Pointi ya tatu, unafanya nini kiungo kimoja kikiumia? Pointi ya nne, matokeo ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Na uzungumza umoja katika kumtumikia Mungu. Nataka kuzungumza ya kwamba Yesu Kristo alipokuja duniani aliokoa makabila mbalimbali, aliokoa watu mbalimbali. Mimi hapa nilikuwa sikufahamu wewe, na wewe ulikuwa unifahamu mimi, wala wewe ulikuwa umfahamu mwenzio hapo uliokaa naye. Lakini kupitia Yesu Kristo akatuunganisha, tukawa kitu kimoja, tukawekwa sehemu moja, makabila tofauti, ukoo tofauti, lugha tofauti, tembea tofauti, kila aina, kila na kwa namna yake. Lakini Yesu Kristo akaja akatuunganisha wote katika kabila moja la Yesu Kristo, akatuweka pamoja kupitia damu ya Yesu Kristo. Nisikilize, naongea na wewe. Yesu Kristo aliposhuka duniani, Roho Mtakatifu alinielekeza kitu kwamba Yesu aliposhuka duniani alibeba dhambi za wanadamu. Alipokuwa amebeba dhambi za wanadamu, alipokuwa Kalvari pale, huku amebeba dhambi za wanadamu, huku damu inamtoka, huku mapigo yanampata, huku mkuki anachoma. Alipokuwa pale Kalvari, Biblia inasema Yesu alilia, Eloi Eloi lama sabakitani, yaani maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na uzungumzia umoja. Yesu Kristo pamoja na Mungu pamoja na Roho Mtakatifu, nafsi tatu nazungumza kwamba zilikuwa kitu kimoja, zilikuwa zinatenda pamoja. Hata katika agano la kale Biblia inanionyesha hata pale wale watu walipokuwa wanajenga mnara, ili waweze kumfikia Mungu katika wa Babeli, mnara wa Babeli. Tazama pale tunaona kwamba Mungu alisema haya na tushuke. Wale walikuwa pamoja, mnanisikia? Mwalimu yuko wapi mwalimu? Nyosheni mikono walimu. Nyosheni mkono. Wewe ni mwalimu wa sala wa darasa, ubarikiwe. Nataka wale walimu wanaofundisha shule. Maana mimi bwana, mimi ni mtu wa bara. Kwa hiyo inawezekana nikawa siwezi vizuri Kiswahili. Mimi ni mtu wa bara. Kwa hiyo hata Kiswahili ukiona naongea vitu vya ajabu usishangae, ni mtu wa bara kabisa. Lakini nisema ya kwamba mwalimu nimekupointi hapo. Hivi ukisema haya na tushuke, huyo mtu ni zaidi ya nini? Huo ni wiki. Hata kama nimesoma miaka iliyopita huko chini ya nani sehemu ya elimu fulani, lakini hapana, Kiswahili bado sijakisahau jamani kidogo. Nasema hivi, Biblia inasema haya na tushuke katika Mwanzo, haya na tushuke tuwachafulie lugha ili wasielewane, maana watu hawa nia zao walizodhamiria ndani, nazungumzia moja, nia zao walizodhamiria ndani watafika tu hawa. Mungu alijua kabisa wale watajenga na watafanikiwa. Nisikilize, Yesu Mungu akasema haya na tushuke tuwachafulie. Umenisikia vizuri? Kwa hiyo nataka kuzungumza hizi nafsi tatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, walikuwa kitu kimoja, walikuwa wanatenda pamoja.
Walikuwa wanafanya pamoja, na ndio maana hata Yesu alipokuja duniani, alipokuwa anafanya kazi, alipopita maeneo tofauti tofauti, kuna sehemu nyingine Mungu akajitokeza, akatoa sauti, akasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Nisikilize, hawa walikuwa kitu kimoja, walikuwa wanatenda kazi pamoja. Sasa Yesu alipokuwa msalabani, alipokuwa anachoma mkuki, Yesu akalia akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, yaani maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nisikilize, Yesu inaposemekana na saikolojia wanasema kwamba inaposemekana Mungu aligeuka pembeni kidogo, kwa sababu Yesu alikuwa amebeba dhambi za wanadamu. Sikia, Yesu alikuwa amebeba dhambi za wanadamu. Sasa Yesu akagundua ya kwamba umoja pale umeng'oka, hapa siko na Baba. Aligundua kwa sababu katika muunganiko, katika ulimwengu wa roho, Yesu aligundua hapa Baba hayupo. Nisikilize, akaanza kusema, Baba, mbona umeniacha? Aligundua Yesu kwa sababu Mungu hawezi kusikia mwenye dhambi. Kwa zile dhambi alizozibeba Yesu ndio zilizomfanya Mungu kugeuka kwa dakika kadhaa. Ndipo Yesu akagundua, mimi sasa Baba hayupo hapa. Na uzungumzia umoja, umoja katika kanisa, umoja katika maisha yako, umoja katika ndoa yako, umoja katika familia yako, umoja katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.